Billahi samil alim min ash-shaytani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu rahmatan li jami'il kainat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ala hudan wa thabat, amma ba'd. Hii leo ni darsa ya pili tukieleza kuhusu moto wa Jahannam. Wiki iliyopita tulitaja majina ya moto, tukataja majina 10. Tunaendelea na kueleza moto utakavyokuwa, na si ajabu nikisema kwamba pengine nar tuweza tukachukua darasa 10 au zaidi tukieleza tu kuhusu nar, kwa sababu sisi tumesikia moto uko, lakini ni muhimu kujua moto uko vipi. Darasa za nyuma tulieleza moto kwamba uko ushaumbwa, ajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moto uko wapi hivi sasa, lakini tukisimamisha kwa hisabu moto utaletwa. Moto, Mtume asema 70,000 malak wanauvuta moto, wanauchukua pale utakapokuwa kuletwa mpaka kwenye ardhi ya hisabu. Na mimi nikisema kwamba leo tunataja kuhusu sifa za moto, na kusudia sifa za moto na adhabu yenyewe itakuwaje, na adhabu ya moto, wale ambao kwamba wataingia motoni adhabu yao itakuwaje. Na tukiangalia Qur'ani na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam zimeeleza moto sifa tofauti tofauti, na pengine sifa zinakurubiana, itakuwa ile adhabu inakurubiana, lakini adhabu itakuwa tofauti. Mimi kitabu changu hiki kimenipatia adhabu 15 ama sifa ya adhabu ya motoni, sifa 15. Mimi nitaka kujaribu kumaliza zote leo ikiwa nitaweza kulingana na wakati. Haikuwezekana nitafanya nusu, wiki ijayo tutakamilisha. Sifa ya kwanza ya moto wa Jahannam ni kwamba adhabu itakuwa ngumu na kali sana. Tukisema ngumu, sio ngumu ya hapa duniani. Adhabu itakuwa ngumu kwa hesabu ya akhira. Kwa hivyo hakuna anayeweza kutasawara, hakuna anayeweza kufikiria ile adhabu itakuwa ngumu kiasi hiki. La, hakuna anayejua. Lakini Qur'ani ndio imethibitisha kwamba adhabu ya motoni itakuwa ngumu na itakuwa kali sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Ra'd aya 34, walahum adhabun fil hayati dunya, wale watu wabaya wana adhabu hapa duniani. Wala adhabu al-akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waq, adhabu ya duniani itawapata wale wasiokuwa Waislamu, na hata Waislamu ikiwa mtu atamuasi Mwenyezi Mungu hapa pa duniani atapata adhabu. Wala adhabu al-akhirati ashaq, lakini adhabu ya motoni ni ngumu, ndio maana ashaq. Wama lahum min Allahi min waq, na hakuna atakayeweza kuwazuia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaingize kwenye moto wake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Taha aya 127, wakadhalika najzi man asrafa, hivyo ndio tutakavyokuadhibu wale waliofanya israfu hapa duniani. Walam yu'min biayati rabbih, mtu ambaye hakuamini dalili za Mwenyezi Mungu hapa duniani atalipwa. Wala adhabu al-akhirati ashaq wa abqa, ashad wa abqa, ile adhabu ya akhira kule motoni ashad ni kali sana, wa abqa, na itabaki milele. Sifa ya pili ya moto wa Jahannam ni kwamba ile adhabu ni ya kuendelea.
haitosimama. Hapa duniani mtu akiwa jela kwa mfano, ama ikiwa anateswa, huwa anajua kuna siku atatoka gerezani, atatoka jela, ama ile adhabu itasimamishwa, ama kutatokea sababu nyingine. Hapa duniani hakuna kitu kinadumu, vitu vyote vina mwisho wake. Hata starehe, hata maisha, hata uhai, hata elimu, hata matibabu, hata afya, kila kitu kina mwisho wake hapa duniani. Kwa sababu hapa duniani sisi ni njia tu tunapita. Sisi tulisema hili tulipoanza hii safari, tulisema hii dunia ni sawasawa na msafiri yuko njiani, akasimama kwenye mti, akanywa maji, akapumzika, akalala kidogo, alafu akaendelea na safari yake. Akhira, safari ya akhira. Lakini hapa duniani kuna wakati kila kitu kitasimama. Adhabu ya duniani ikiwa mtu anateswa itasimama, lakini adhabu ya akhira Mwenyezi Mungu ameisifu kwenye Qur'ani kwamba itaendelea milele, hakuna siku itasimamishwa, ila kwa wale ambao kwamba wataingia motoni wasafishwe kulingana na makosa yao, wale adhabu yao itasimama, watapelekwa janna. Kwa wale ishasimamishwa. Lakini kwa wale ambao kwamba sasa mauti yashachinjwa, waambiwa ya ahlan nar khuludun bila maut, hawa adhabu yao haitosimamishwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Furqan, walladhina yaqul, Mwenyezi Mungu akitaja Ibadur Rahman, zile sifa za waja wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwao ni wale walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam, huwa wakisema hivi, ewe Mwenyezi Mungu tuondolee adhabu ya jahannam. Kwa nini? Inna adhabaha kana gharama, adhabu ya jahannam ni ya kuendelea, haitosimamishwa. Mtu anatakiwa ajaribu anavyoweza ajikinge na adhabu hii ambayo itakuwa ni ya kuendelea, hakuna siku itasimama ile adhabu. Sifa ya tatu, wale watakaokuwa kwenye adhabu ya jahannam watapata adhabu muhin, adhabu ya kuwadhalilisha. Kwa nini wadhalilishe? Kwa sababu wao hapa duniani walifanya kibri, walijiona wao ni bora kushinda wenzao. Na Mtume ashasema kwamba hataingia peponi mtu ambaye kwamba kwenye moyo wake kuna mithqala dharratin min kibr, yeye akajiona ni bora, ima kwa elimu yake ama mali yake ama watoto wake ama cheo chake ama ofisi yake au kwa jambo lingine lolote, akawadharau wenzake. Kibr. Kwa sababu kibr ndio maradhi aliyokuwa nayo Iblis. Illa iblisa stakbara wa kana minal kafirin. Ndio ikawa yule mtu mwenye kuingia motoni anapata adhabu dhalil, kwa sababu yeye alijifanyanisha, alichukua sifa ya Iblis. Makosa ya Iblis ni kwamba yeye alikataa tu kumsujudia Adam, akamwambia Mwenyezi Mungu ana khairum minhu, vipi unaniamrisha nimsujudie Adam? Mimi ni bora kwake yeye. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, Adam unamuumba na udongo, alafu unaniambia mimi nimsujudie. Wa khalaqtani min nar, mimi niumba na moto, moto ni bora. Akamchallenge Mwenyezi Mungu Iblis. Na Adam, kwa sababu Iblis aliona Adam akiumbwa. Adam hakuumbwa mara moja. Adam ameumbwa kwa stages. Ilikuwa udongo, ukafinyangwa, ukachanganywa na hiki na kile, mpaka akawa Adam. Akaumbwa Adam, na malaika walikuwa wanaona mwili wa Adam umelala kule mbinguni, situna dhiraan, dhiraa 60, wanamuona. Kwenye Sahih Muslim. Malaika walikuwa wanakuja wanagonga ule mwili wa Adam, mpaka Mwenyezi Mungu alipotoa amri, fanafakha fihi min ruhihi, ndo Adam akasimama ikawa ruh, ndo akaamrisha malaika wamsujudie Adam. Iblis alipoambiwa alikataa, akasema haiwezekani, ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Sasa wale sifa ya tatu, wale watakaokuwa motoni watapata adhabu muhin, adhabu itakayokuwadhalilisha, kwa sababu wao hapa duniani walijifananisha na Iblis. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara aya 90, aya ndefu hii, bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Wale kafirin watakao kuingia motoni watapata adhabu itakayokuwadhalilisha. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Ghafir aya 60, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hii aya mzito hii. Hii aya inafaa kuwa darsa kamili. Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum, Mwenyezi Mungu anawaambieni ud'uni astajib lakum, niombeni mimi niwapatie. Kwa hivyo yule anayeinua mikono kuomba, yeye anafaa kuwa na hii imani kwamba Mwenyezi Mungu mimi ameshanisikiliza na ashanipatia. Iko yeye amesema ud'uni astajib lakum wa huwa la yukhlifu al-mi'ad. Yeye ashasema niombeni niwapatie. Mtu akiomba huwa anapewa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao kwamba watafanya kibr wasiniombe, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia moto wa jahannam wakiwa dhalili, swaghirin. Moja katika majina ya Mwenyezi Mungu tulisema sisi, nafikiri jina Al-Mujib, tulipokuwa tunaeleza jina Al-Mujib, kwa mtu akiomba huwa kuna mambo anafaa kufanya kabla hajaomba, ndio dua yake itikiwe haraka. Mimi najua si huomba sana, lakini huwa kuna mambo tunayasahau ya kabla mtu hajasema Rabbi ama nipatie. Kuna mambo anatakiwa kufanya kisha ndo aombe, na mengine baada ya kuomba. Mojawapo ni ile husnu dhanni billah, kumdhania Mwenyezi Mungu mazuri, kwamba si yeye ameniambia nimuombe na mimi namuomba, basi atanipatia. Moyo wake ukijaa hivyo ndio anapewa, na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ashazigawanya zile arzaq. Zile arzaq ashazigawanya zote. Kitu kimoja tu ndio kinaweza kubadilisha qadar, dua. Ad-dua kinaweza kubadilisha qadar. Hili jambo tulieleza wakati huo, Jismullahi al-Mujib. Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid alikuwa khalifa mwenye uwezo mkubwa sana kwenye tarikhi. Harun ar-Rashid alitawala nusu ya ardhi, nusu ya dunia ilikuwa chini yake. Angalia vitabu vya tarikhi vyote vya Harun ar-Rashid, wanasema hakama nisfu al-kurati al-ardhiyya, alihukumu nusu ya ardhi. Aliingia msikitini siku moja akamwona mzee anaswali kwa khushua. Baada ya kuswali, Harun ar-Rashid akajipeleka kwa yule mzee, akamwambia, mimi ni Harun ar-Rashid, omba unachotaka mimi nitakupatia katika ufalme wangu. Mimi ninamiliki, angalia hii konvoi yangu tu, farasi, ngamia, askari, silaha. Mimi nina mali, Baitul Mali kwa mkononi mwangu, mimi mwenyewe ni tajiri, naweza nikatoa amri upewe kiasi fulani. Yule bwana akamwambia, jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu atakubariki kwenye mali yako. Akaomba tena mara pili Harun ar-Rashid, tafadhali nipatie fursa nikupatie, kwani wewe huoni mimi ufalme nilionao wote huu? Angalia imani ikijaa kwenye moyo. Yule bwana akamwambia neno Harun ar-Rashid, akamwambia, atadhunnu ya amira almu'minin, we amiri mu'mini unadhani anna alladhi a'taka yansani, we unadhani aliyekupatia wewe amenisahau mimi? We unadhani aliyekupatia wewe amenisahau mimi? Fabaka Harun ar-Rashid. Harun Rashid akalia kwa maneno hayo, kujua kwamba mtu anatakiwa yale maisha alionayo aridhike nayo, afanye bidii kuwa bora zaidi. Na masala ya kuomba ni masala marefu sana, lakini hii aya imenipeleka huko kwamba mtu ikiwa hamuombi Mwenyezi Mungu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, ataingia kwenye moto wa jahannam akiwa dhalil. Sifa ya nne, adhabu ya motoni itawafedhehesha watu wake. Wale watu watakao kuingia motoni watafedheheka, alkhizyul adhim.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Fussilat, fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayamin nahisat, tukawatumiliza upepo adhab, sarsaran, upepo mwingi, fi ayamin nahisat. Kuna tafsiri mbili ya aya. Fi ayamin mutatabiat, kwenye siku za kufuatana ule upepo ulikuwa unakuja. Pia tafsiri ya pili ni kwenye siku zilizokuwa mbaya kabisa katika maisha yao. Linudhikahum adhaba alkhizi fi lhayati dunya, ili hapa duniani wapate fedheha kwanza, wafedheheke. Wala adhabu alakhirati akhza, ile ya akhira kule ndiyo mbaya zaidi. Wahum la yunsarun, wala hawatunusuriwa. Hapa kuna khizi na akhza kwenye lugha sasa Kiarabu kidogo. Kwenye lugha kuna kitu kinaitwa ismu tafdhil, kufadhilisha sifa juu ya sifa nyingine. Sawa sawa na mtu jamil, hiyo ndio jamili inajulikana, lakini inaweza kuwa mzuri zaidi ndio ikawa ajmal. Mtu aweza kuwa tawil, mrefu, lakini kuna na atwal, mrefu zaidi. Kuna karim, kuna na akram, karimu zaidi. Hapa neno la kwanza adhab alkhizi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wala adhabu alakhirati akhza, ile adhabu ya akhira itawafedhehesha zaidi kushinda hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema tena suratu Ali Imran, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, yule utakaye kumuingiza motoni basi huyo umemdhalilisha, kwa sababu ile adhabu yake itamfedhehesha yeye na wale wanaomjua wakimwona yuko motoni. Na tutataja mwisho wa darsa ya hizi vipindi vya nar watu ambao kwamba wametaja kwa majina watakuwa wa motoni. Ile khizi watakayokupata ni kubwa sana. Sifa ya tano ya adhabu ya Jahannam ni kwamba ni adhabu kubwa, al-adhabu al-azim. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Al-Imran vile vile aya 176, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadhurru Allaha shay'a yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, kule akhira hawapati chochote, walahum adhabun adhim, na akhira watapata adhabu kubwa sana. Sifa ya sita itakuwa adhabu mbaya, mbali na hizo sifa tulizozitaja, lakini kuna adhabu itakuwa hiyo inatosha kwamba ni adhabu mbaya. Lakini sifa ya sita Qur'an imeonyesha kwamba adhabu ya akhira itakuwa adhabu mbaya. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Zumar, afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi yawm al-qiyamah wa qila lidhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Yeye anajaribu yule ambaye kwamba ni wa kuingia motoni, an yattaqi biwajhihi, ajilinde na uso wake, su'al adhab, adhabu mbaya itakayokumsubiri. Yeye yuko tayari uso wake umalizike, lakini asipate su'al adhab. Mwenyezi Mungu anasema tena Suratu Zumar vile vile, walau anna lilladhina dhalamu ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw min su'il adhabi yawm al-qiyamah, wale watu wa kuingia motoni lao wengeweza, wengetoa vilivyomo kwenye ardhi na mfano wake mara mbili. Mtu wa ufalme wa ardhi apeane asiingie motoni. Ufalme wa ardhi apeane mara mbili ya ufalme wa ardhi ili yeye asiingie motoni. Kwa sababu nini? Suul adhabi yaum alqiyama, ile ni adhabu mbaya siku ya Kiyama. Wabadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, na wakaona huko ndani mwa janna, ndani mwa nar, mambo ambayo kwamba walikuwa hawayajui, hawakutarajia atakuwako. Kuonyesha kwamba sifa tutakazo kuzitaja hapa ni zile sifa ambazo kwamba sisi twaweza kuzielewa kwa urahisi, lakini kuna sifa Mwenyezi Mungu hajaeleza ye mwenyewe adhabu itakavyokuwa siku ya wale watakao kuingia motoni. Sifa ya saba ni adhabu kubwa sana, al-adhabu al-akbar. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Zumar vile vile aya 25 mpaka 26, kadhaba alladhina min qablihim, anaambiwa Mtume, Wale waliokuwa kabla yao walikadhibisha, walikanusha wale. Faatahum aladhabu min haythu la yash'urun, adhabu ikawajia kwa njia ambazo kwamba hawakutarajia. Faadhaqahum Allahu alkhizya fil hayati dunya, hapa duniani wakafedheheka na ile adhabu. Wal adhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamun, lakini adhabu ya akhira ya motoni ni kubwa sana. Tumerudi tena kwenye ismu tafdhil, kabiri na akbar, saghiri na asghar. Mwenyezi Mungu anasema wal adhabu alakhirati akbar, sio kabir, akbar ni kubwa sana. Lau kanu ya'lamun, lau watu wengekuwa wanajua kwamba adhabu ni akbar, wangefanya mambo wasiingie huko kwenye moto wa Jahannam. Vile vile mimi nitataja kwenye hii silsila ya moto wa Jahannam mambo gani mtu akifanya yatamsaidia asiingie motoni. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye Suratul Qalam, kadhalika aladhab wal adhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamun. Vile vile lao wangejua. Kuna aya tumeisikia leo pengine ikisomwa na imamu kwenye swala ya Jumaa, aya inasema fadhakkir, anaambiwa Mtume, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Sifa za moto, anaambiwa Mtume fadhakkir innama anta mudhakkir, wewe wafanyie tu dawa, wewe kazi yako ni kuwaambia. Ma anta alaihim bimusaitir, wewe si kazi yao amali zao, hujaakilishwa amali zao, wewe ushawaambia, wewe ushafanya kazi yako. Illa man tawalla wa kafar, huyo basi aliyekanusha na akazipinga amri za Mwenyezi Mungu, fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, ataadhibiwa adhabu kubwa sana. Hizi aya hizi zinahusiana na masala ya dawa. Aya zimeanza afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat, kisha ndio fadhakir. Kuna sababu, sina wakati kueleza aya hizi zilivyoshikana na dawa. Yani mpaka mtu awe na sifa za jabali, awe na sifa ya ardhi, awe na sifa kuangalia mbinguni, awe na sifa, kisha ndio fadhakir. Uwe ufanye dawa baada ushaweka hizi mambo, haya mambo manne, kisha ndio fadhakir, innama anta mudhakkir. Ndio mimi mara nyingi nasema dawa, kufanya dawa sawa sawa na profession nyingine yote, bali dawa ndio profession bora, kwa sababu ndio profession ya mitume. Kufanya dawa sawa sawa na ule daktari anayesoma miaka 7. Kufanya dawa sawa sawa na ule mwalimu anayefanya miaka 4 Bachelor of Education, akaingia darasani akafanya teaching practice, kisha ndo akashika chok kwenda kusomesha. Sawa sawa na ule lawyer aliyesoma law miaka 4, kisha Kenya hapa akaenda Kenya School of Law, kisha ndo akapewa certificate, anaweza kufungua ofisi ya kuwa wakili. Na dawa ni vile vile, mpaka watu wasomeshwe namna kufanya dawa. Kinyume na hivyo, dawa haileti natija yake. Na ni watu wangapi wako kule nje wanafanya dawa hawajatrainiwa? Wengi sana hawajatrainiwa kufanya dawa, lakini wako kule nje wanafanya dawa. Mimi sisemi hivi kuteremsha cheo chao, la hasha, wala sisemi hivi kuwatuhumu, la. Mimi nasema wafanye dawa pia wajisomeshe namna ya kufanya dawa. Hata ule dai anayefanya dawa kule nje, la utamuuliza una kitabu gani cha kufundisha kufanya dawa, hajui wala hana manual ya dawa, hana, hajui dawa inaanzaje, inafanywaje. Ndugu zangu, dawa ina nguzo zake kama swala. Dawa ina nguzo, arkanu dawa, kuna kawaidu dawa, kuna shurut, kuna sifat za mtu kuweza kusimama kwamba anataka kufanya dawa.
Na imefika wakati watu watrainiwe namna kufanya dawa. Na ukiangalia maisha ya mitume, waliingia kwenye training moja ama nyingine kabla hawajasimama kusema ana rasulu rabbil alamin. Mtume alipitia njia hiyo, Musa alipitia hapo, Zakaria alipitia hapo, Ibrahim alipita hapo, Ismail alipita. Mitume wote walifanya dawa hivyo, walitrainiwa na Mwenyezi Mungu, kisha ndo wakaenda wakafanya dawa, ndio dawa yao ikafaulu, ikaleta natija yake. Huo ni uwanja mwingine. Taib, sifa ya 8 ya moto wa Jahannam ni kwamba ule moto wa motoni, upepo wa motoni utakuwa unatoka motoni. Ule upepo hauji kutoka nje, upepo unatoka ndani mwa moto, na kutakuwa na moshi, sababu ule upepo utaletwa, ule moshi, ule upepo utausukuma ule moshi, ule moshi wenyewe utakuwa mweusi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Suratul Waqi'a, wa ashabu shimali ma ashabu shimali, watu wa upande wa kushoto, watu wa motoni, fi samumin wa hamim, watakuwa kwenye hewa moto, ndio samum, hewa moto. Kawaida mtu ikiwa anapigwa na joto atapata mahali kuna AC, ama nyumbani kwake atafungua AC, ama atakaa nje apigwe na upepo, kwa sababu mwili wake una joto. Lakini watu watakao kuwa motoni wao wanachomeka na upepo samum, ule upepo wenyewe ni moto. Wa hamim, unakuja na maji moto. Moto huo utakuwaje? Mwili utakuwaje? Wa dhillin min yahmum, watatafuta kivuli ambacho pia wapumzike, lakini min yahmum, kivuli chenyewe ni cheusi, kwa sababu kwenye moshi dukhan mweusi. La baridin wala karim, hakuna baridi watakayokupata walivyokuwa wakitarajia, wala karim, wala hawatopata ukarimu wa aina yoyote. Kivuli cha motoni, ndugu zangu, kina sifa zinazofuata. Sisi hapa tumekaa kwenye kivuli, kivuli cha hii sakafu. Mtu anaweza kuingia kwenye gari kawa na kivuli, ikiwa kuna nyesha ama ikiwa kuna jua, mtu akachukua mwavuli. Maka si uona siku haji imekuwa siku za joto, kipindi cha joto, watu hubeba mwavuli kwa sababu ya jua. Ama mtu akatembea kwenye barabara ambayo kwamba ina kivuli, ama mtu gari yake nyumbani akaweka shed, ile gari isipigwe na jua. Kivuli cha motoni kina sifa zinazofuata. Kwanza, hakitowafinika chote, lazima watapigwa na ile na moto, hakiwafiniki kile kivuli. Sifa ya pili, hakiwaondolei ile adhabu ya moto, adhabu ya moto iko pale pale. Sifa ya tatu, zile cheche za moto watakapokuwa pale kwenye kivuli, ukubwa wake ni sawasawa na kasri. Cheche ile spark. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, mimi nasoma aya tu tangu nianze, sijagusa hadithi hata moja. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Mursalat. Suratul Mursalat ndio sura ya mwisho, uanze juzu amma. Mwenyezi Mungu anasema intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab, wanaambia watu wa motoni, nendeni kwenye kivuli dhi thalathi shu'ab la dhalil, ndio hiyo, hakiwafiniki kivuli hicho, wala yughni min allahab, wala hakiwasaidii na ule moto. Lahab ni ile miale ya moto, juu ya moto ile ndio lahab. Ndio Abu Lahab. Kwa nini anaitwa Abu Lahab? Jina lake sio Abu Lahab, jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, jina la Abu Lahab. Lakini ameitwa Lahab kwa sababu alikuwa ana uso wa kung'ara, uso wake unapendeza, uso wake ukimwona unampenda Abu Lahab, uso wake ulivyokuwa mzuri, ndio akaitwa Abu Lahab, anafanana na moto. Jina lile lile ndio Mwenyezi Mungu akalitumia. Si wewe una sifa hii mzuri Makka, basi tabbat yada abi lahabin wa tab, mpaka Mwisho wa aya. Tutaitaja hiyo aya sisi tukifika kuwataja watu ambao kwamba kwa majina yao watakuwa motoni. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalil wala yughni min al-lahab. Innaha, moto wa jahannam. Tulisema moto ni muannath kwenye Kiarabu. Innaha tarmi, sio yarmi, tarmi bishararin kalqasr. Sharar ni ile spark, ndio sharar. Kalqasr, kama KCC, spark moja impige huyo mtu ambao amekaa chini ya kivuli, atakuwaje? Hiyo spark imchome, atakuwaje? Bisharar kalqasr, na haiji moja, haiji spark moja, zaidi ya moja. Kaannahu jimalatun sufr, ile spark kama ngamia. Sasa hapa imesifiwa rangi yake kama ngamia, rangi ya njano. Hawa walikuwa ngamia bora wanaopendwa na Makureshi. Sasa Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii ili wazidi kuelewa, innaha tarmi bishararin kalqasr kaannahu jimalatun sufr. Moto wa Jahannam unakula kila kitu, hakuna kitu kitabakishwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mudaththir, na aya hizi aya 27 mpaka 30 kabla yake zinamhusu baba yake Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu, Al-Walid ibn al-Mughira, katika wazee waliokuwa na jina Makka, Al-Walid ibn al-Mughira, mpaka akamwambia Muhammad, lau kweli Mwenyezi Mungu angetaka kuchagua mtume ingechagua watu wawili, mimi Al-Walid ibn al-Mughira na mzee mwingine alikuwa Taif. Sio wewe, wewe ni yatima. Sisi wawili ndio mmoja wetu angekuwa mtume, mimi Al-Walid ibn al-Mughira ama mzee mmoja alikuwa Taif. Sasa aya zinaanza kuhusu baba yake Khalid. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema sauslihi saqar, huyu Walid ibn Mughira huyu nitamtia motoni mimi. Sauslihi saqar. Wama adraka ma saqar. Saqar ni nini? Saqar tulieleza darasa iliyopita, moja katika majina ya moto. Sifa yake la tubqi wala tadhar, huo moto haubakishi kitu, unafagia kila kitu. Si, mara nyingine huona sisi floods, mafuriko yakija yanamaliza kila kitu. Na moto wa Jahannam la tubqi wala tadhar, haitobakisha kitu, haitoacha kitu. Yule atakaye kuingia motoni atachomeka. Lawahatun lilbashar, ule moto unabambua, unatoa ngozi ya usoni. Lawahatun lilbashar, ya usoni na ngozi ya kawaida ya mwilini. Ngozi itachomwa, itatolewa kwenye mwili na moto wa Jahannam. Ndio sasa mtu waliyadhu billah, ule moto mchome vizuri. Sifa ya 10, moto wa Jahannam unaongea, moto wa Jahannam unaona, na moto wa Jahannam unasikia. Na mimi nasoma aya kuthibitisha kwamba moto unaona, na moto utazungumza, na moto utasikia. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Qaf, yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Mwenyezi Mungu anasema siku tutauambia moto wa Jahannam, halimtalati, je ushajaa? Wataqul, moto utasema hal min mazid, kuna cha ziada munipatie? Hal min mazid. Moto utazungumza, utamwambia Mwenyezi Mungu hal min mazid, sababu moto ni kazi yake ile, imeumbiwa hiyo, kwamba moto unaona. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Furqan, bal kadhabu bisaa, kuna watu walikanusha moto wa Jahannam. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, sisi tumewaandalia wale waliokanusha kiyama sa'ir, pia moja katika majina ya moto wa Jahannam. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, ule moto ukiwaona wale wenye kuingia wakiwa mbali, sami'u laha taghayyudhan wa zafira, wale waliokuwa mbali, sababu moto ushawaona wale wa kuingia. Sami'u laha, wale watu watasikia taghayyudhan, hasira za moto, wa zafira, na sauti ya moto. Kwa hivyo moto unakasirika, taghayyudhan wa zafira. Kwa nini ukasirike? Unawakasirikia maadui wa Mwenyezi Mungu. Taghayyudhan wa zafira, na sauti ya moto unavyowaka. Moto vile vile una ghadhabu, unakasirika. Mwenyezi Mungu anasema idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghaidh. Ule moto unapasuka, unakatika katika, takadu tamayyazu min alghaidh, kwa hasira. Kullama ulqiya fiha faujun, kundi likiingizwa pale motoni, saalahum khazanatuha, wale malaika ambao wanauangalia moto watasema alam yatikum nadhir, nyinyi ilikuwaje mkafika hapa? Hakukujieni mtume akawatahadharisha na huu moto? Si tutataja khazanatun nari ni kina nani. Kwa hivyo aya zinaonyesha kwamba moto unakasirikia wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sifa 11, joto la moto wa Jahannam ni kubwa sana. Ikiwa moto unawaka hivyo, ni adhabu kubwa, ni adhabu akhza, adhabu adhim. Spaki ya moto ndio hiyo, kalqasr. Basi moto ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama adraka ma hiya narun hamia, ni moto unaowaka kwa ukubwa sana. Sifa 12, moto wa Jahannam ni mpana sana, utawatosha wote wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuingia motoni. Hakuna siku kwamba moto utakuwa hauna nafasi. Msikiti una nafasi huu, kuna wakati umeshajaa, hata nyumba yake mtu ina nafasi. Maka ina nafasi hivi sasa, kule ndani kwenye Sahnul Mataf hujaa, hakuna nafasi. Askara kwamba usiingie huko ndani kumejaa, wale wanaokwenda umra na haji, kushajaa msikiti, na msikiti umepanuliwa, unabeba msikiti, walillahi alhamd. Lakini moto wa Jahannam la, haujai, utawatosha wale ambao kwamba watakuwa, kwa sababu moto ni mpana. Hadithi ilipokewa na Imam Muslim, hadithi tulitaja juzi kwamba yu'ta bi jahannama yauma idhin, moto wa Jahannam utaletwa, laha 70,000 zimam, ma kulli zimam 70,000 malak. Malaika hao tuliwataja ndio watakao kuvuta moto wa Jahannam, kuonyesha kwamba moto ni mkubwa sana. Sifa 13 ya moto wa Jahannam ni kwamba urefu wake ni urefu sana kwenda chini. Hii sifa tulitaja kama jina darasa iliyopita, lakini hapa katika sifa zake ni kwamba kisima cha moto wa Jahannam kwenda chini ni mbali sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, naam, Suratul Qari'a, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Hawiya ni mtu kusukumwa kutoka kwenye juu awe anaenda mbali. Vile vile hadithi ilipokewa na Imam Muslim, Mtume anasema ile sauti ya mawe ile, anasema hadha hajarun rumiya bihi fi nari 70 kharifan, hii ni mawe imetupwa tangu siku iliyotupwa iende kwenye moto wa Jahannam, imechukua miaka 70 mpaka kufika kule chini. Kwa hivyo moto ni mkubwa na ni mpana sana. Sifa ya 14, moto wa Jahannam flo zake ni za kuenda chini, na janna flo zake ni za kuenda juu. Mwenyezi Mungu wanavyoni anasema watatafawatu darakatu ahli nar, na zile flo za moto za kuenda chini zinatofautiana hasba amalihim wa sayiatihim, kulingana na amali zao na mabaya yao. Walmunafiqun lahumun nasibu alawfaru minan nar, wale munafiqin ndio watapata kule chini kabisa. Lidhalika kanu fi darki alasfali minan nar. Suratu Nisaa 145, Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darki alasfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakuna atakayekuwa nusuru kuwasaidia wale watu wa munafiqina ambao watakuwa kule chini wa moto wa Jahannam. Na yule ambaye atakuwa na adhabu ya chini katika watu watakaokuwa motoni ni Abu Lahab, ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam.
Abu Talib, afwan, Abu Talib ami yake Mtume alayhi salatu wasalam. Na Abu Talib na baba yake Mtume Abdullah bin Abdul Muttalib walikuwa ndugu kwa baba na mama, tofauti na wale wengine Hamza na Abbas na Abu Lahab na mfano wake. Lakini Abu Talib ni ami yake Mtume, kwa ami yake pia ni kwa sababu baba yake Mtume na Abu Talib walikuwa ndugu, na Abu Talib amesimama sana na Mtume kumtetea kama tunavyojua sote. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Muslim fi Kitabil Iman, Mtume anasema ahwanu ahli nari adhaban Abu Talib, watu wenye adhabu ya chini kwenye moto ni Abu Talib ammi yake. Wa huwa mutanailun na'alaini, yeye atakuwa anavaa viatu viwili. Yaghli minhuma dimaghu, vile viatu bongo lake linachemka. Viatu atakavyokuvaa Abu Talib bongo lake linachemka. Abbas vile vile ndugu yake Abu Talib alimwambia Mtume, ma aghnaita an amalika fihi, huyu Abu Talib ya Rasulullah, wewe unaona kazi aliyokufanyia, umempatia nini? Fa innahu kana yahutuk, Abu Talib alikuwa akikuzunguka akikuhifadhi, wa yaghdhabu laka, na amekasirika kwa sababu yako. Mtume akasema huwa fi dhahdahin min nar, atakuwa juu pale motoni. Walaula ana, lau sio mimi kumuombea, lakana fi darki alasfali minan nar, ye pia ingekuwa kule chini. Sifa ya 15 ya moto wa Jahannam ni kwamba wale watakao kuwa kuni za moto ni watu na mawe. Mwenyezi Mungu anasema Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi mlioamini jihifadhini nyinyi na watu wenu, naran, moto, waquduha, kuni za moto, annasu wal hijara, ni hawa watu, wal hijara, na mawe, alaiha malaikatun ghiladhun shidad, mpaka mwisho wa aya. Imam Sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, Ibn Abbas ni mtoto wa Abbas ibn Abdul Muttalib, huyu mzee tuliomtaja hivi sasa. Abdullah ibn Abbas, mtume akifariki, Abdullah ibn Abbas ana miaka 15, lakini kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo na akili kali, mtume akawa anamuelimisha baadhi ya vitu mpaka akaitwa Habrul Umma wa Turjumanul Quran. Yeye ni mwanachuoni wa umma. Anasema hijaratun min kibrit, hiyo hijara ni mawe lakini ya kibrit. Khalaqaha yauma khalaqa Allahu samawati wal ardi, iliumbwa hiyo mawe ya motoni siku iliyoumbwa ardhi na mbingu. Ibn Rajab al-Hanbali anasema almuradu bilhijara vile vile ni kwa sababu hiyo mawe ya nar ina sifa tano. Suratul iqad, inawaka haraka sana. Sifa ya pili, natanu raiha, ina harufu mbaya ya kulingana na watu wa motoni. Sifa ya tatu, kathratu dukhan, inatoa moshi sana. Sisi tumtaja kuna moshi mweusi. Sifa ya nne, shiddatul ilsaqi bil badan, hiyo mawe itawashika watu wa motoni na ndio yenye kuwasha moto. Na sifa ya tano, wa quwwatu harriha idha hamiyat, na itawaka sana ikiwashwa, sababu iko motoni. Na hizo ndio sifa zake. Yule mwenye atakaye hiyo mawe itapokumshika itakuwaje? Atakuwaje huyo mtu? Bila shaka atapiga kelele sana. Imam Al-Qurtubi anasema vile vile, innal muradu bil hijara hii waquduha an-nas wal hijara al-asnam, ni yale masanamu ya hapa duniani ambayo watu waliabudu kama miungu, itakuwa motoni ikiwachoma watu waliokuwa wakiwaabudu. Alafu Mwenyezi Mtume akasema innakum, Imam Qurtubi akasema innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam, nyinyi na wale ambao mnawaabudu mtakuwa ni kuni za moto wa jahannam. Hizi ndio sifa 15 za moto. Sisi hatujamaliza kueleza moto ndio tuingie peponi. Ijumaa atakayekufuata inshallah tukiwa hai na uzima, nataka kueleza Taamu ahli nar, chakula cha watu wa motoni. Hapo hoteli kuna menyu, mtu anachagua chakula anachotaka kula, na nyumbani mtu kuna chakula fulani akila hivi sasa usiku, na motoni vile vile kuna menyu yake. Hiyo ni darasa yetu inayofuata. Tukimaliza chakula tutakwenda kwenye sharabu ahli nar, kinywaji. Wakimaliza kula watakuwa wana kiu, wataka kunywa. Kama vile mtu duniani akimaliza kula atakunywa juice, anywe maji. Na motoni vile vile kuna sharabu ahli nar. Haya ni mazungumzo yetu ya wiki inayofuata, chakula vile vile na maji ya moto wa Jahannam. Polepole tutatoka, tutataja njia gani ya mtu kutoka motoni. Ndio sasa tuanze mazungumzo ya kutoka motoni, ndio tuanze mazungumzo ya pepo insha Allah taala. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma najjina minan nar وادخلنا الجنة بغير حساب. ربنا نجنا من النار وادخلنا الجنة من غير حساب. ربنا نجنا من النار وادخلنا الجنة بغير حساب. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.